Hiyo surprise, si ndio bibi eh? Ushindi wa goli 4 ndio umetushangaza, na sio tu ushindi wa goli 4, magoli makali makali, magoli mazuri, na bahati nzuri zaidi nyota wetu wote wapya wamefunga hii leo.
Huyo ndo mnyama.
Pa Omar magoli mengi, Jobe amefunga hii leo bonge moja la goli, ameruka hida kawacha watu wote wanaduaka, kanyamisha kazamisha nyavuni. Akaja Fred Michael funga funga, amewakokota kawachukua Kitayose wote kaenda kawapigia msumari wa moto. Washambuliaji wetu wote wapya tayari wameshafunga. Pa Omar Jobe ana goli 2, hatumdai chochote. Fred Michael funga funga ana goli 1, ana assist 1, hatumdai chochote. Sasa tuwaulize wenzetu waliyetambulisha mchezaji kwenye giza kama wanaiba sukari ya magendo, mpaka sasa mshambuliaji wao anaendeleaje? Sisi washambuliaji wetu, au bado mshambuliaji wao anatafuta attachment na mashabiki?
Ana mikimbio.
Amekuwa Felix Simbu anakimbia riadha. Mshambuliaji kazi yake ni kufunga, na mmeona hii leo dakika chache ambazo amepewa Fred Michael funga funga, amewafanya vibaya Tabora. Ameanza Pa Omar Jobe naye kawafanya vibaya. Kwa hiyo yote kwa yote, kusema kweli hatukutegemea ushindi wa aina hii. Tulitegemea kushinda, lakini kumkaanga Tabora bao 4-0 sio jambo dogo. Tumeshangazwa na tumefurahi vibaya vibaya.
Hapana shaka ile kauli uliokuwa unawatuliza wana Simba kwamba kuondoka kwa General Moses Phiri, kuondoka kwa Jean Baleke, sasa inakuondoa kwenye maneno, inakuja kwenye vitendo.
Niliwaambia ukimwona mtu anatupa shilingi 5,000 jua mfukoni ana shilingi 10,000. Ukiona Simba tunapata uthubutu ya kuachana na aina ya wachezaji ambao tumeachana nao kwenye dirisha dogo la usajili, basi maana yake ni kwamba mashine zinazokuja ni mashine za kusaga nyuki na asali yake. Na leo hii watu wameona na hapa ni bado sana.